Mwanaume huyo alimlisha samaki kwa kawaida tu. Hakuwahi kufikiria kwamba samaki huyo angegeuka mara moja kuwa joka la kimungu. Aliogopa sana na hakujua afanye nini. Joka hilo la kimungu lilimwambia kwamba lingeweza kumtimizia ombi moja. Mwanaume huyo alisema kwamba alitaka utajiri mkubwa usio na kifani. Joka hilo lilikubali na kumpa uwezo wa kubadilisha vitu kuwa dhahabu. Pia lilimwambia kwamba kuanzia siku hiyo angezungukwa na bahati njema. Kisha joka hilo lilimrushia mwanga mkali. Mwanaume huyo alipopata fahamu tena, joka hilo lilikuwa tayari limetoweka. Alidhani kwamba alikuwa ameota au kuona maono tu. Akanyoosha mkono na kugusa kisahani cha majivu kilichokuwa mezani. Mara moja kisahani hicho kiligeuka kuwa dhahabu halisi. Hatimaye alitambua kwamba yote yaliyokuwa yametokea yalikuwa ya kweli. Alifurahi sana na akachukua kitu kingine ili kukijaribu. Baadaye aligundua kwamba uwezo huo ungeweza kutumika mara moja tu kwa siku. Siku iliyofuata, mwanaume huyo alipeleka kile kisahani cha dhahabu kwenye duka la vitu. Mwenye duka alikinunua kwa dola milioni 100,000. Baadaye, mwanaume huyo aliona maduka makubwa yaliyokuwa yakiendesha bahati nasibu. Akaamua kujaribu bahati yake. Katika jaribio lake la kwanza, alishinda nafasi 10 za ziada za kucheza. Watu wote waliokuwapo walishangaa sana. Tuzo hiyo ilikuwa na nafasi ya 1% pekee ya kushindwa. Kilichowashangaza zaidi ni kwamba katika duru ya pili ya bahati nasibu, mwanaume huyo alishinda bangili ya dhahabu yenye thamani ya dola 100,000. Muda mfupi baadaye, akashinda bangili ya jade yenye thamani ya dola 300,000. Umati wa watu uliendelea kushangazwa na bahati yake isiyo ya kawaida. Kisha mtangazaji akatangaza kwamba mwanaume huyo alikuwa ameshinda gari la kifahari lenye thamani ya dola milioni 1. Mwishowe, alijinyakulia tuzo kuu ya fedha taslim ya dola milioni 2. Mwanaume huyo alitambua kwamba bahati njema aliyobarikiwa na joka la kimungu ilikuwa imeanza kufanya kazi.